Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ametoa vitabu maboksi 47 makubwa na 10 madogo madogo. Lengo la Tulia Trust ni kuhakikisha kila shule inakuwa na vitabu vinavyohitajika ndani ya mkoa wa Mbeya, ambao tayari wilayani Rungwe vilikwisha kutolewa. Vitabu hivyo vyenye thamani ya shilingi milioni 300 vilivyotolewa katika wilaya ya Mbeya mjini na Mbeya vijijini. Naibu Spika amemshukuru mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla kwa juhudi zake za kusimamia elimu, yeye pamoja na viongozi walioko chini yake.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vitabu hivi ni kwa ajili ya wilaya ya Mbeya mjini, na kama nilivyozungumza wakati ule, hatuwezi kutimiza ahadi zote wakati mmoja, lakini tutazifikia wilaya zote, tutaifikia nyanda za juu kusini yote. Mimi naamini hivyo. Yule ambaye haamini, hiyo ni kazi yake, lakini mimi naamini tutaweza kuwafikia wote wenye changamoto za vitabu, na huu sio kwamba ni mwanzo. Wilaya ya Rungwe tumeshamaliza kupeleka vitabu na leo tumekuja Mbeya tumeleta vitabu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vitabu hivi maboksi 47 ni yale maboksi makubwa kabisa, alafu maboksi 10 ndio madogo madogo hayo yaliyokaa hapo juu. Na maboksi haya yamesheheni kila aina ya vitabu. Yanavyo vitabu vya sayansi, yanavyo vitabu vya arts. Kwa hivyo wanafunzi, na hapa tumepata wawakilishi, naamini wakitia bidii zaidi yale tuliyokuwa tunajadili mwezi wa pili mwaka huu, tutakapokutana mwakani hadithi itakuwa tofauti. Naamini hivyo. Hata zile shule ambazo pengine hazikufanya vizuri kwa changamoto mbalimbali, hii ya vitabu angalau tutakuwa tumefikisha mahali. Inawezekana kabisa idadi ya vitabu vitakavyotolewa leo si kwamba itakamilisha vyote vinavyohitajika, lakini lengo mojawapo la Tulia Trust ni kuhakikisha kila shule inakuwa na vitabu vinavyohitajika. Kwa hivyo baada ya wewe kusimamia hili zoezi la ugawaji katika hizi shule, naamini tutapata mrejesho. Kama kuna mahali ambapo hatukuweza kuwapafikia safari hii, tuweze kuendelea kutafuta wadau ili tuweze kupafikia na elimu yetu mkoa wa Mbeya iweze kuwa juu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vitabu vinavyotolewa leo vina thamani ya zaidi ya milioni 300. Mtu anaweza akajiuliza hivyo vitabu vimenunuliwa wapi? Lakini hivi vitabu vinatolewa na wadau ambao sisi tunawatafuta, tunaenda kuwaomba kwamba tuna haja na vitabu, wao wanatuletea. Kwa hiyo hiyo thamani sio kwamba kuna mahali vimelipiwa, ila ni thamani ya wale waliotuletea hivi vitabu ili tuweze kuvileta wilaya ya Mbeya. Na mimi naamini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utatusaidia viwafikie walengwa, na mimi naamini tutafika mbali. Na kwa walimu hawa tulionao hapa kwa nafasi ya uwakilishi, lakini walimu wale tuliopata nafasi ya kuzungumza nao mwezi wa pili, naamini wao wanafanya kazi kwa nafasi yao, lakini hii ni katika kuwasaidia ili wawe na nyenzo sasa za kuwaambia wanafunzi kasome kitabu fulani, ama sasa tunasoma kitabu fulani, badala ya kusubiriana wiki mbili kwamba kila mwanafunzi awe amepata nafasi ya kusoma, basi watatumia muda mfupi kwa sababu vitabu vitakuwepo na wanafunzi watafanya vizuri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nianze na usemi unaosema hivi: mafanikio ana rafiki wengi, matatizo mtoto yatima. Mafanikio ana rafiki wengi, matatizo mtoto
yatima.
Ukiwa na mafanikio utapata marafiki wengi. Dr. Tulia huyu amesoma Loleza, ameenda chuo kikuu, kamwadhiri pale, kaenda kwa AG kidogo, naibu spika. Ila kuwa naibu spika, hata uliyesoma naye primary anasema Dr. Tulia ni rafiki yangu.
Mtu wangu wa karibu.
Ni kwa sababu ya mafanikio uliyoyapata. Lakini Dr. Tulia ungekuwa sasa hivi unauza magimbi, ndizi, unatembea na tenga, usingepata marafiki hao. Maana yangu nini? Nilitangaza changamoto katika mkoa wa Mbeya Zinazokabili sekta ya elimu. Tulikuwa na matatizo, hawa wadau wamekuja kutusaidia wakati wa matatizo. Tunawashukuru sana. Lakini tukianza kupata mafanikio, kila mmoja atakuwa sehemu ya mafanikio. Kwamba vitabu vipo, madarasa yapo, kila kitu kipo. Tutaambiwa tumefanya wote. Mbeya oye! Nilisema nianze na hilo. Rafiki wa kweli ni yule anayekusaidia wakati wa shida. Tulikutana katika kongamano la elimu kujadili changamoto za elimu, tukagundua, na katibu alikuwepo, ndio kwanza alikuwa ameteuliwa kuja akashiriki. Niliona matokeo sio mazuri ya msingi, shule za msingi tulikuwa nafasi ya 22. Nikasema hapa mikoa iko 26, tutakuwa 23, tutakuwa 24, tutakuwa 26. Tukubaliane tatizo ni nini? Tukakaa pale tukasema, moja, inavyoonekana swala la elimu halijadiliwi katika ngazi za chini, sio ajenda. Tunataka iwe ajenda kwenye kitongoji, kwenye mtaa, kwenye kijiji, kwenye kata, wajadili swala la elimu. Pili, tukagundua wazazi hawafuatilii matokeo ya watoto wao. Lazima na wenyewe wawe sehemu ya kujua mwanangu leo kaenda shule, karudi, ana homework, ana kitu gani. Hivi kujua X na tiki inahitaji degree? Hata mzazi tu anajua leo mbona umewekewa X wewe? Katika 10 umewekewa X 6, umepata 4, kwani hiyo inahitaji kwenda chuo? Kwa wazazi wengi walikuwa hawafanyi hilo, kwamba mtoto akirudi basi angalia. La tatu, tukagundua kwamba mahusiano kati ya walimu na wazazi pia sio mazuri kwa maeneo mbalimbali. Tukasema walimu wapewe ushirikiano. Nne, tukagundua pia kwamba miundombinu, madarasa, vyumba vya madarasa viongezwe. Watoto wengine wanatoka mbali, kuwepo na hosteli. Mengine tukagundua kwamba pia walimu wapewe motisha, shule inapofanya vizuri wapewe motisha ya kutambulika. Mengine tukagundua pia kwamba vitabu mashuleni havitoshi, vitabu vya kiada na vitabu vingine. Lakini tukasema pia ukiwekwa utaratibu wa chakula, watoto wakawa wanapata chakula shule, itaongeza ufaulu. Haya sio ya kwangu, ni ya wadau wa elimu. Na serikali tukaahidi kwamba walimu na nyie maafisa elimu, wakurugenzi, basi muwe wasikivu na walimu hawa. Wanaandika barua hazijibiwi, mnawapokea vibaya, lugha sio nzuri. Ukiona mwalimu anafuatilia anakuambia tutakuhamisha. Nikasema na sisi upande wa serikali tuwasaidie walimu, tuwe marafiki nao. Haya sio ya kwangu. Kwa hiyo leo nafurahi kwamba Dr. Tulia kwanza akasema, mkuu wa mkoa, sasa katika maazimio haya mimi naomba nianze kuyafanyia kazi.
Shangilie mkuu wa mkoa. Nyinyi faida mlioipata, mmeipata kwamba hamkuzoeshwa hivi. Mmepata mkuu wa mkoa creative, mbunifu, mmepata mkuu wa mkoa mwenye maono, mmepata mkuu wa mkoa mwenye huruma, mmepata mkuu wa mkoa shapu, mmepata mkuu wa mkoa asiyelaza damu. Hiyo ndio faida tuliyopata mkoa wa Mbeya. Hiyo ndio nakupa salamu mkuu wa mkoa. Mimi ni mzaliwa wa Mbeya, nimesoma Mbeya. Pokeni salamu za kutoka moyoni mwangu, usichoke. Kwa hiyo mimi nimeamua tu nijitoe Nitoe kwa niaba yenu kwamba unachofanya ni kwa niaba ya rais aliyekuleta hapa, na sisi tungemshangaa, eti sisi tunakuja kina Maserera, kina Dr. Tulia wanakuja hivi tunapishana nao. Tungemshangaa kwamba yaani mkuu wa mkoa sisi tunamletea mkoa uende mbele, ndio baba wa mkoa anapishana na sisi. Kwa hiyo ndugu meya na nyinyi baraza la madiwani tunawaletea nyinyi, ndio watu wa halmashauri, ndio mnatimiza kwenye ile sijui serikali za mtaa. Nyinyi ndio mnamsaidia mkuu wa mkoa kupelekea utaratibu wa maendeleo ya elimu wa mkoa. Ndio maana leo uko hapo mbele. Katibu yuko pale, kazi yake yeye amekuja mkoani hapa kusimamia ilani kwa niaba ya mwenyekiti wa taifa wa CCM. Naye akitukimbia atakuwa na tatizo. Mwenyekiti wa wanawake yuko pale, kazi yake ndio hiyo. Kwa hiyo sisi viongozi ambao nyinyi mmepata dhamana, sisi wadau, kazi yetu sisi tunapiga hodi. Kwa kiongozi atakayefunga milango kwamba hata tuona, sisi tutarudi kwa wananchi. Tutaenda kwa wananchi kuwapa huko. Lakini nashukuru kakaangu mkuu wa mkoa, tangu nilipokuahidi pale uliniambia tena, nilipa kwa sababu nikamwambia mimi niko tayari, njoo kanikabidhi darasa. Nikaenda kukabidhi. Nakushukuru kweli. Umeweka alama na watanuna, lakini alama ya Amos Gabriel Makalla never haitakuja kutokea mkoani Mbeya.
Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu pamoja na mimi mwenyewe, niko mbele yenu kutoa shukrani kwa mema mliotendea, kama mojawapo hii kutoa vitabu. Hii inaonyesha jinsi gani mnajali na mnatujali sisi wanafunzi kupata elimu bora. Asanteni. Pia kiufupi tunapenda kutoa ahadi zetu kwamba tutafanyia kazi kwa vitabu kwa kuvisoma, kuvielewa na kutilia maanani yote yaliyoandikwa, na kwa juhudi zetu tutafanya vizuri na kuhakikisha mkoa wetu wa Mbeya unafanya vizuri kitaifa na kuwa wa kwanza.
Nitoe wito kwamba tuungane katika kuhakikisha hizi changamoto za elimu tunakwenda kuzitatua. Lakini la mwisho nizungumze na wanafunzi. Kuna mtu mmoja alisema extraordinary student atapatikana kama atakuwa anasoma extraordinary things. Yaani hivi vitabu amesema mkuu wa mkoa, unaweza ukaona kwamba pengine visiwe vinafanana kabisa na vile vitabu ambavyo tuko navyo shuleni, lakini hivi ndio vinaweza vikakufanya uwe extraordinary student. Kwa hiyo naomba mkavitumie, utapata cha ziada ambacho kitakutofautisha na mwingine ambaye hakusoma kitabu kama hiki. Niseme tu inatosha. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Tulia, Mheshimiwa Ndele, wadau wote, tunaomba tuliangalie hii elimu kwa jicho la kipekee kama mlivyokuwa mnafanya. Na wengine wote nitoe wito tumuunge mkono Dr. Tulia kuhakikisha kwamba tunakwenda kutatua changamoto mbalimbali katika elimu katika jiji letu la Mbeya na wilaya yetu ya Mbeya na mkoa wetu wa Mbeya kwa ujumla.
Jordan Secondary School iliyopo Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam, inayoendeshwa kwa kufuata misingi ya dini ya Kikristo, inatangaza nafasi za masomo kwa ada ya shilingi 600,000 utakayolipa kidogo kidogo kwa awamu. Wasiliana nao kwa simu nambari 0678477869 au 0715340749 na 065505332232 kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2018. Pia nafasi kwa resitters na QT. Shule hufundisha masomo ya sayansi, sanaa, biashara pamoja na masomo ya kompyuta. Shule ni ya kutwa kwa wanafunzi wa jinsia zote, ila nafasi za bweni ni kwa wasichana tu. Ewe mzazi na mlezi, mpeleke mwanao Jordan Secondary kwa ada nafuu.